Dada!
Abe! Karibu.
Utakuja uibiwe wewe. Dada huyo.
Abe kaka.
Ah.
Wapi?
Shikamoo dada.
Marahaba, karibu mdogo wangu.
Asante.
Karibu.
Nishakaribia. Yaani nimekuja moja nikakuta mlango wazi nikapitiza moja kwa moja.
Hey, see. Karibu.
Asante. Nilifika jana tu. Nikawaza kwa nini nisiende kwa dada leo leo, ila nikasema ngoja nisubirie kesho nitaenda kwa dadangu nimuone.
Umefanya vizuri sana, karibu.
Asante dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Karibu.
Sasa usitakuja uibiwe mlango wenyewe unaacha wazi jamani.
Wala hamna hata shida hapa.
Eh.
Yaani tunakaa kama tuko wapi sijui.
Sasa ungekuwa Dar es Salaam huko nilikotoka huko.
Hamna hata wezi. Aha.
Ushaibiwa muda.
Eh.
Ah, kule.
Ah, huku kwetu hamna hata wezi.
We, vipi mbona umejipula? Ulikuwa una safari zako ni?
Nilikuwa natoka, yaani hapa ungechelewa tu kidogo. Usingenikuta. Si unajua tena mambo yangu.
Ah. Haupoi wala hauwa baridi.
Sipoi. Ah, napoaje kwa mfano?
Dada tena.
Ah.
Dada yake Saidi.
Mhm. Karibu.
Naona unazidi kunawiri tu dada yangu.
Naachaje kunawiri?
Sasa dada, mimi ndio hivyo. Nimetoka Dar es Salaam jana tu ndo nimefika nyumbani. Kwa baba mdogo pale.
Mhm.
Nikasema hebu ngoja nikae nitulie, nikipata muda niende kwa dada. Sasa ndo nimepata leo muda sasa.
Mhm.
Nimekuja nikusalimie dada yangu. Sasa na wewe kwa ulivyo hivi najua una safari zako.
Aha. Na safari kweli, ukafikiri uongo?
Eh.
Nataka kutoka hapa kwanza. Hata hivyo muda umeshaenda kweli.
Basi mimi sitaki kuchukulia muda au kupotezea muda wako.
Mhm.
Mimi nikuache uende.
Si ungelala kabisa niende mara moja afu nirudi.
Sasa dada, mimi yani nikae nakusubiria mpaka urudi. Yaani ukazunguke ukazunguke, mimi nikae nakusubiria wewe.
Baki angalia video hapa eh.
Ah, mavideo ya watoto bwana haya.
Jisikie huko nyumbani. Mimi naenda tu mara moja narudi sasa hivi, yani hata sikawii.
Ah, we, mimi sikai hapa. Shemeji akinikuta.
Shemeji yako hana shida.
Ana shida.
Kweli?
We.
Haujamzoea tu shemeji yako.
Kwanza unasikia mimi mwenyewe kwanza nilikuwa na safari zangu.
Mhm.
Yaani hapa nilipita nikusalimie, naenda zangu kwa rafiki yangu Juma, na yeye nikamsalimie.
Na ndio maana nimekwambia hivi, ukija hapa hivi ulale hata siku 3, hata wiki nzima, mwezi, ili uzoeane na shemeji yako.
Ah.
Utakuwa unamwogopa hivi mpaka lini?
Sio kwamba namuogopa, namuheshimu. Sasa sikia, sasa hivi mimi nipo, yani nimekuja rasmi.
Mhm.
Nitakaa, yani nitakaa hata mwezi, miezi miwili, kwa hiyo nitazidi kuonana na wewe.
Basi sawa, hamna shida, kwa kuwa umekataa. Sina neno.
Basi sawa dada, Mungu aende kwa Juma hapa nikampe hai kwanza.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu.
Akija shemeji umsalimie.
Hamna shida, salamu zote zitafika.
Mwambie Saidi katoka mjini karudi kijijini.
Na umekataa kulala ili akija umsalimie.
Anataka siku nyingine bwana.
Haya, basi karibu.
Haya dada.
Haya.
Mke wangu.
Abe mume wangu, karibu.
Asante, chakula kimeiva.
Saa nyingi nimepika muda. Nimemaliza usafi, nimeoga tayari. Mume wangu, mbona umerudi peke yako? Mjomba wako yuko wapi? Umemwacha wapi?
Kaingia nyumbani kwao.
Hasa nikajua mtarudi wote.
Kwanza akanifurahisha leo. Si nimetoka naye hapa nikaenda kijiwe cha kahawa pale.
Eh.
Yaani nimefurahi. Wale wazee wenzangu pale.
Kakufanyia nini mpaka? Ehe.
Mbona leo ameona cha moto?
Ehe.
Mjomba wangu amekuja. Tena anatoka Dar es Salaam.
Ehe.
Oh.
Unajidai na mjomba wako.
Muona kwanza hii?
Ehe.
Tukarudi mpaka pale karibu na kwao pale. Akasema anaingia hapo kwao kesho atakuja. Maana muda yenyewe imeenda.
Ah. Aha. Sawa, nikajua mnarudi wote.
Sasa kanifurahisha kweli.
Ehe.
Lakini kuna kitu kimoja kanifurahisha zaidi.
Kitu gani mume wangu?
Sogea nikwambie. Mjomba wangu amekuja kuoa.
Ehe. Ah. Kweli?
Ndio.
Ndio vizuri sana yani.
Tumeenda pale.
Ehe.
Tulipotoka tu nje nikamuuliza, kwani huko mjini hujapata mwanamke wa kumoa?
Eh. Ehe. Akasema.
Akaniambiaje?
Eh.
Tulia kwanza. Si unamjua mjomba wangu alivyo?
Sana.
Kanituliza.
Ehe.
Tulipofika kule sasa kanihadisia, kaniambia amekuja kutafuta anaoa mwanamke wa kijijini kwetu.
Ni vizuri sana. Yaani ni vizuri sana.
Kwa hiyo amekuja kutafuta mwanamke wa kumuoa.
Sawa. Hamna shida, lakini
Yaani kweli nimefurahi, nimefurahi. Hey, hey.
hata mimi pia nafurahi.
Yaani mpaka nashindwa hata cha kufanya.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Sawa mume wangu, lakini huyo mwanamke mmoja kampata au ni bado?
Bado
Bado.
ndio amekuja kumtafuta.
Ah, lakini mume wangu, muwe makini.
Naamini mjomba wangu. Mpaka ametoka kule anakuja kuoa kijijini kwao. Naamini ana akili.
Inatakiwa ampate binti ambaye ana maadili mema.
Mjomba wangu namjua, kachukua akili zangu. Unafikiri nilivyokuchagua nimekosea?
Mume wangu na wewe.
Oh. Na akili. Mimi siwezi kudanganywa.
Sawa.
Na mjomba wangu kafuata akili zangu.
Sawa. Hamna shida, ni vizuri zaidi. Ila tu muwe makini, basi apate mwanamke ambaye ni sahihi kwake. Basi.
Hebu niletee kwanza chakula. Mimi nile nina njaa.
Tena umeanza.
Nimeanza nini? Si nimeacha hapo napika?
Chakula tena. Haya sawa, ngoja nikuletee.
Ah, nenda kaniletee chakula.
Haya.
Kipenzi, nilikumisi.
Nilikumisi pia mpenzi wangu.
Basi hata namna nikikupigia unipokelee simu.
Sio hivyo, sema tu ubizi wa kazi. Hebu kuja kwanza tukae hapa.
Kipenzi, njoo kae basi hata hapa.
Hapa tunatosha.
Kweli? Sasa mimi nimekuita hapa na maongezi na wewe. Nataka ukae kabisa hata hapa. Maana nimekumisi.
Sawa, najua umenimisi lakini hapa hapa panatosha.
Sasa lini unakuja kunitembelea kwangu?
Jamani, karibuni wapendwa.
Asante.
Za siku nzuri, si tupo bwana, tumepumzika hapa.
Nzuri za hapa.
Bwana.
Naona unapendeza mwenyewe.
Siku moja moja sio mbaya.
Eti.
Bwana. Angalia kama huyu hapa. Jamani, nywele ziko wazi. Sio vizuri hivyo mwanangu.
Masaidi.
Mjistiri jamani.
Masaidi ndo unanisema jamani.
Hapana mwanangu, nakwambia tu vizuri. Mjistiri wanangu, sio vizuri. Maana Mungu sasa yani hata wanaume yani kwanza wa kwanza kuwaoa sababu ya vibaya. Mjiheshimu, mpate wanaume ambao wazuri. Muolewe uko vizuri.
He, Masaidi jana sasa ilishuhudia shoga yangu.
Kumbe ndo maana nakusema.
He, si nilikuwa na hapo Mwanga bando nimevaa kingo changu cha mtoko, bwana wangu ndo kasema tukutane huko, ndo kanishuhudia.
Sasa wewe nawe labda jana ulivaa mavazi mabaya, mbona leo umevaa zako kijora tu umependeza?
Sasa shoga yangu, haya mimi naenda kwa bwana wangu, mimi nitoke na mdela.
Sasa kwani usitoke na mdera?
Haku.
Kwa bwanako anakuruhusu uvae hivyo?
Kaniruhusu baba. Wewe mbona umevaa suruali lako, mimi sijaongea.
Mimi sijaolewa mwenzako.
Kwa nani aliyeolewa sasa hapa?
Sasa bwanako
Unajua panatosha, lakini unaumia. Njoo kae tu hapa dakika moja tu. Sawa.
Niambie ulichonitia hapa tu.
Mimi nimekuita. Nataka uje hata unitembelee, geto mashuka machafu. Na wewe ndo najua wewe ndo mfuaji.
Sasa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Basi ngoja kwanza niende nyumbani nikaweke mambo yangu sawa, then nitakuja kwako nikufulie hizo shuka.
Sawa basi fanya hii mama na zawadi yako.
Kweli baby?
Ndio, ipo zawadi.
Basi sawa, usijali. Ngoja nikafanya haraka nitakuja.
Sawa. Sawa, jitahidi basi.
Okay, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Sawa.
Amka basi japo niange. Omi mpenzi wangu, unajua ndio mwanaume pekee anayekupenda katika maisha yangu.
Ndio. Kweli.
Hapa penyewe naondoka, lakini nihisi kama nikifika nyumbani nitakuwa nakuwaza kila wakati.
Sawa, mimi nakutegemea wewe tu njoo, utajua na mimi mapenzi yangu.
Okay basi ngoja niwahi nyumbani.
Sawa.
Nikukisi au nisikukisi?
Nikisi bana.
Kweli?
Ndio.
Siku nyingine.
Nikisi bana.
Bye.
Hapo anakupenda.
Okay.
Jamani Lei. Lei ataniua. Kwa ninavyompenda. Ngoja ila nikajiandae leo. 2 3 2. Ah, leo. Ah.
Sasa wewe, kwa unapenda kuninyari? Yaani unaelekezwa, unaongelea mimi suruali yangu. Suruali yangu inahusu nini hapa?
Kwani si umevaa nguo ya kubana yeye au?
Inabanaje hii? Yaani suruali hii inabanaje?
Bwana utajua mwenyewe na usinichanganye hapa.
Na kuchanganya nini? We mtoto mdogo, we vaa vizuri. Wewe unavaa kama hivi, unavaa na kiushungi, mtoto unatembea barabarani upate wachumba.
Bwana kama umeambiwa kuvaa vizuri na kujistiri ndio unaolewa. Haya, aliolewa shoga yako huyo hapa, tukacheza, tukana kambunyu. Ndio mwambie huyo hapa mwenye ndoa mimi yako mtoe. Masaidi mwenzetu unamuona? Mtu mwenye heshima yake ameolewa mwenyewe kwa baba tumekiwa au shoga yangu unasemaje? Odogo.
Wanangu, msigombane na waomba kabisa. Jamani, naomba tumieni kwanza mjisitiri. Iko tu wanangu, sawa? Na waombeni. Ndio maana mabinti wengine yaani wengi sasa hivi kwa sasa hivi kwa kweli hamuolewi sababu mnavaa mavazi mabaya. Mjistiri wanangu, sio vizuri hivyo.
Dada yake Saidi! Dada yake Saidi! Toka nje, toka nje. Toka nje, toka nje.
Mama na kwema huko utokako?
Sitaki hata salamu yako, sitaki salamu yako. Mwambie mdogo wako Saidi aache kumfuatilia mwanangu naye. Na akiendelea kumfuatilia, nitafanya vibaya na kuambia sasa usikie.
Oh, ya dunia mengi.
Ya dunia mengi ni ndo nini?
Na mama na, mbona sikuelewi unachokizungumza?
Hapana.
Unamaanisha nini kwanza?
Nasema hivi, mkanye mdogo wako.
Kwa sababu Saidi ana mambo yake na mimi nina mambo yangu. Wewe ulitakiwa uje kistaarabu ili tuweze kuelewana.
Wewe sasa sio kistaarabu, nimekuja kukuambia kwamba mwambie mdogo wako Saidi aache kumfuatilia mwanangu naye, na akiendelea kumfuata nitafanya kitu kibaya sana. Na kuambia usikie na ujue unamkanye. Mimi naondoka. Nikirudi tena mara ya pili mtajua.
Yaani nimechoka Saidi huyu, yaani kila kukicha Saidi. Nikifanya hivi Saidi, ukienda mtaani Saidi, Saidi, Saidi. Yaani leo atanitambua. Yaani huyu Saidi nimechoka mimi maisha huyu Saidi. Yake huyu.
Shoga yangu. Za saa hizi jamani.
Salama za kwako.
Za kwako.
Ah, nzuri. Karibu.
Samahani mama hao.
Asante.
Karibu mwani, kwa maongezi kidogo tu na wewe.
Asante.
Kwanza na beti mambo magumu, sio kwamba odi. Dada. Dada. Shikamoo.
Shikamoo dada. Mwana Isaya wewe. Hebu njoo hapa kwanza. Wenzako anatafuta kazi mtaani huko unaleta maneno.
Kwani mbona kuna shida gani?
Maneno kila siku.
Niambie, niambie kuna shida gani?
Hebu sogea.
Kuna shida gani kwani?
Hebu sogea hapa.
Shida nini kwani?
Tulia nikwambie.
Nimefanya nini? Mimi ndo
Unapoongea unatulia.
kuna shida gani? Niambie, niambie shida nini?
Tulia nikwambie ndio. Mama na akaja hapa. Kasema anapotoka mwanae huwa mnakutana naye na huwa mnafanya nini?
Kuja kufanyaje?
Saidi, naomba uachane na yule mtoto.
Dada, unapenda kusikiza sana maneno ya watu. Mimi huyo Nailati na mimi wapi na wapi? Huyo Nailati mimi simjui dadangu, nakwambia ukweli.
Nimekwambia ukome, iwe mwanzo na mwisho. Sasa endelea huo uhuni wako, kitakacho kutokea mi simu.
Da, ina maana kuna mtu kaniona kaenda kumwambia mama na. Dada mwenyewe anapiga kinoma. Da. Dada mkali yani. Da.